Naam, nite Madema au Dr. Maganga. Ndugu zangu, katika mwendelezo wa masomo yangu, na leo nimekuja na somo la moyo wa ndizi. Kwa nini nauita moyo wa ndizi? Kwa sababu ili uweze kupamba ndizi ni lazima huu moyo uweze kutangulia. Wengine wanaita toto la ndizi. Leo nimekuja na dawa. Hii ni dawa ambayo inakwenda kusaidia mambo mengi sana. Cha kwanza kabisa, kama kwenye familia yenu kuna mtu ametengenezewa madawa, amefungwa kwa madawa, kaisahau familia, na mnahitaji aweze kurudi, kafungwa na mwanamke au kafungwa na mwanaume, na mnahitaji aweze kurudi kwenye familia, tuseme kwamba ameizalau familia yake, kaitelekeza familia yake, haambii chochote kile akasikia, amekuwa ni mtu wa kuchukia, pengine hata nyumbani ameondoka kabisa, hataki kumsikia ndugu yoyote kwa sababu tayari ameshafungwa na madawa. Kupitia toto hili la ndizi au moyo huu wa ndizi, yule mtu anakwenda kurudisha akili zake na atakwenda kukumbuka familia yake kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini pia vile vile, licha inafanya kazi hiyo, lakini pia ina uwezo tena ya kumfunga mtu na kumtuliza mtu kwenye mapenzi na kumfanya awe kichaa pia vile vile kwenye mapenzi. Kwa nini nimeeleza vitu viwili kwa wakati mmoja? Kwamba inasaidia, lakini pia yani inasaidia kutuliza, lakini pia inasaidia kumtoa mtu katika hali ya ubaya na kumleta katika uzuri. Lakini pia unaweza ukaifunga, kwa sababu kufunga sio kwa ubaya, kwa sababu lengo la mazumuni kumfunga mtu ili aweze kutulia na kuweza kutengeneza maisha. Kupitia hii dawa inakwenda kukusaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini pia vile vile unasumbuliwa na ugonjwa wa moyo, moyo mpana, moyo mpana au una mafuta mengi, kupitia tena hili toto la ndizi au moyo wa ndizi unakwenda kusaidika kabisa. Moyo wako unarudi kawaida na mafuta yanakwenda kutoweka kabisa na mambo yako yote yanakwenda kukaa sawa. Unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo, kupitia hili toto la ndizi ndugu yangu unakwenda kupona kabisa. Lakini pia unasumbuliwa na kisukari, kupitia hili toto la ndizi unakwenda kusaidika kabisa. Pia vile vile kwenye mapenzi, sijakuacha bado. Kwenye mapenzi kuna mwanamke au mwanaume umemkusudia kumvuta na kumleta kwenye maisha yako, kupitia hili toto la ndizi au moyo wa ndizi unakwenda kusaidika kabisa. Mtu huyo unakwenda kumpata. Nimeeleza vitu vingi kwa wakati mmoja na vyote vina faida kabisa katika maisha ya mwanadamu. Una changamoto hiyo, kuna mtu ameitelekeza familia yake, kuna mtu amekimbia kwenye familia yake, hataki kusaidia familia yake, na unahitaji umuokoe na umkomboe kupitia hii dawa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unakwenda kumsaidia kabisa. Lakini unahitaji kumfunga mkeo au mumeo aweze kutulia vizuri na kumuinamisha, hata kama alikuwa ni bahili kiasi gani, ili aweze kukusaidia. Kupitia hii somo ninalokufundisha na dawa hii inakwenda kumfanya vile mtu aweze kukaa sawa. Karibu Dar es Salaam, ndiko ninakopatikana kwa.